Mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya High Calling, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Napenda kukukaribisha katika mwendelezo wa mfululizo wa historia ya Martin Luther. Katika sehemu iliyopita ya historia ya Martin Luther part 4 au sehemu ya 4, tuliangalia Martin Luther akiwa katika lile jiji la Augsburg, na katika lile jiji la Augsburg aliweza kupambana kikamilifu na kardinali ambaye alikuwa ni balozi wa Papa katika sehemu ile ya Augsburg. Na wakati huo Martin Luther aliendelea kuinua juu ukweli wa mafundisho matakatifu na akipinga waziwazi mapokeo ya kibinadamu. Swala hili lilimchukiza sana balozi wa Papa au kardinali ambaye alikuwa akipambana naye. Kardinali aliendelea kumlazimisha Martin Luther kufuta maandishi yake aliyoandika kuhusu baadhi ya kweli ambazo Martin Luther alizifundisha zilizokuwa na uthibitisho katika maandiko. Lakini Martin Luther aliendelea kushikilia msimamo wake ule ule wa kutokufuta na akihitaji athibitishiwe kutoka katika maandiko matakatifu peke yake. Nini ambacho kiliendelea? Ungana pamoja nami katika sehemu ya 5 ya historia ya Martin Luther. High Calling Online TV. Spread the light of hope all over the world. Mara baada ya mapambano makali katika ukumbi uliokuwepo katika ule mji wa Augsburg kumalizika, marafiki wa Luther walipendekeza kwamba kwa sababu hapakuwa na umuhimu kwake kubaki pale, angepaswa kurejea Wittenberg bila kuchelewa, na pia tahadhari kubwa zichukuliwe. Naye aliufuata mpango huo, akaondoka kwa farasi kutoka huko Augsburg kabla ya mapambazuko, akiongozana na mlinzi aliyetolewa pamoja na hakimu. Kwa siri alipenya kwenye mitaa ya mji wenye giza. Martin Luther alipenya katika mitaa hiyo na kuelekea katika ule mji wa Wittenberg. Adui wakiwa makini na wakiwa na ukatili walikuwa wanapanga maangamizi yake. Huo ulikuwa ni wakati wa dukuduku na maombi ya dhati kwa Martin Luther. Akalifikia lango dogo kwenye ukuta wa mji. Lango lilifunguliwa kwa ajili yake na akapita akiwa na mlinzi wake. Kabla balozi wa Papa hajagundua kuwa Luther ameondoka, alikuwa amefika mbali kusikoweza kufikiwa na watesi wake. Balozi alipopata taarifa kuwa Luther ametoroka, alishindwa kabisa kwa mshangao na hasira. Alitarajia kupata heshima kubwa sana kwa ujasiri wake katika kumshughulikia huyu mtaabishaji wa kanisa. Katika barua aliyoandika kwa Frederick, mjumbe wa baraza la uchaguzi la Saxon, balozi alimkosoa Luther vikali, akamtaka Frederick ampeleke Roma au yeye apigwe marufuku huko Saxon. Mjumbe wa baraza la uchaguzi alifahamu kidogo tu juu ya mafundisho yaliyofanyiwa marekebisho, lakini alivutwa sana na nguvu ya usahihi wa maneno ya Martin Luther. Frederick aliazimu kumlinda Martin Luther hadi itakapothibitika kuwa alikuwa na makosa. Katika jibu lake kwa balozi wa Papa, Frederick aliandika hivi: kwa sababu Daktari Luther alikuja mbele zako pale Augsburg, ilikupasa uridhike. Hatukutegemea kwamba ungejitahidi kumfanya afute mafundisho yake bila kumuonesha makosa yake. Hakuna mtu miongoni mwa wasomi ndani ya nchi yetu aliyenipa taarifa kuwa mafundisho ya Martin Luther hayamheshimu Mungu na kwamba yanampinga Kristo au ni ya uasi. Mjumbe wa baraza la kura huyu Frederick alitambua kuwa matengenezo yalihitajika. Kwa siri alifurahi kwamba hisia za mvuto mzuri zilianza kujitokeza kanisani. Ni mwaka mmoja pekee ulikuwa umepita tangu mwanamatengenezo alipobandika maandiko yake kwenye mlango wa kanisa. Lakini maandishi yake yalikuwa yamewasha shauku mpya juu ya maandiko matakatifu kila mahali. Wanafunzi walimiminika kwenye chuo kikuu, sio kutoka sehemu zote za Ujerumani pekee, lakini kutoka nchi nyingine. Vijana walipouona mji wa Wittenberg kwa mara ya kwanza, waliinua mikono yao mbinguni na kumsifu Mungu kwa kusababisha nuru kutoka mbinguni kuangaza kote kupitia mji huu. Hadi hapo Martin Luther alikuwa amegeuka kwa sehemu kutoka kwenye makosa ya kanisa la Roma, lakini aliandika, ninazisoma amri za mapapa na sifahamu endapo papa ndiye mpinga Kristo mwenyewe au mtume wake. Kwa hiyo Kristo amepotoshwa na kusulubishwa ndani yao. Kanisa la Roma zaidi na zaidi lilikasirishwa na mashambulizi ya Luther. Wapinzani wenye msimamo mkali, hata madaktari kwenye vyuo vikuu vya Wakatoliki walitangaza kuwa yeye atakaye muua mtawa huyu, yaani Luther, atakuwa hana dhambi. Lakini Mungu alikuwa mlinzi wake. Mafundisho yake yalikuwa yanasikika kila mahali, katika nyumba za watu na nyumba za watawa, katika majumba ya waheshimiwa na katika vyuo vikuu na katika makao ya wafalme. Maneno ya Martin Luther yalisikiwa na kusomwa. Wakati huu Luther aligundua kuwa ukweli mkuu wa kuhesabiwa haki kwa imani ulikuwa unashikwa na mwanamatengenezo wa Bohemia, Husi. Mwanamatengenezo huyu alikuwa anaitwa Husi. Sisi wote, alisema Martin Luther, Paulo, Agustino na mimi mwenyewe tulikuwa wafuasi wa Husi bila kufahamu, kwa sababu Husi alikuwa ni mmoja wa wafuasi wa haki kwa imani. Hivyo Martin Luther aliandika kuhusu vyuo vikuu akisema, nina hofu kubwa kwamba vyuo vikuu vitathibitika kuwa malango makuu ya kuzimu, isipokuwa kama watafanya bidii kuyafafanua maandiko matakatifu na kuyaandika ndani ya mioyo ya vijana. Kila taasisi ambayo ndani yake watu hawajajazwa na neno la Mungu daima lazima itaharibika. Haya ni maneno ya Martin Luther alipokuwa akicomment juu ya vyuo vikuu. Mwito huu ulisambazwa katika Ujerumani yote. Taifa zima lilitikiswa. Wapinzani wa Luther walimtaka Papa achukue hatua za uamuzi dhidi yake. Ilitolewa amri kwamba mafundisho yake yashutumiwe haraka. Yaani mwana matengenezo Na wafuasi wake kama hawangefuta mafundisho yao wote wangetengwa. Kwa ni kwamba ilishurutishwa kwamba hawa wana matengenezo wakiongozwa na Martin Luther kama hawatafuta yale ambayo wanayafundisha watatengwa. Na kilichofuata ni kama zahama ya kutisha kwa wana matengenezo hawa akiwemo Martin Luther na wafuasi wake. Hiyo ilikuwa ni zahama ya kutisha kwa mwana matengenezo. Luther hakuwa kipofu kwa ajili ya dhoruba iliyokuwa karibu kufumuka, lakini alimtumaini Kristo awe msaada na ngao yake. Kile kinachokaribia kutokea sikijui, Martin Luther alisema, na wala sijishughulishi kukijua. Jani halitaanguka bila mapenzi ya Baba, yani Baba wa mbinguni. Ni kwa kiasi gani basi anatujali sisi, na ni kitu rahisi kufa kwa ajili ya neno, maana neno, yani neno la Mungu aliyefanyika mwili, yeye mwenyewe alikufa. Martin Luther alisema kwa msisitizo. Amri ya Papa ilipomfikia Luther, Luther alisema, ninaidharau na kuishambulia kuwa inakufuru, ni ya uongo. Ni Kristo mwenyewe aliyeshutumiwa ndani yake. Tayari ninahisi uhuru mkubwa moyoni mwangu, maana hatimaye ninafahamu kwamba Papa ni mpinga Kristo na kwamba kiti chake ni kile cha shetani mwenyewe. Martin Luther aliyasema maneno hayo na kuyaandika yeye mwenyewe. Sio kwamba mamlaka ya kanisa la Roma ilikuwa bure. Watu dhaifu na waliokuwa wanashika mapokeo potovu walitetemeka kwa ajili ya amri ya Papa, na wengi walihisi kuwa uhai ni bora sana na haungepaswa kuhatarishwa. Je, kazi ya mwanamatengenezo ilikaribia kufungwa? Luther bado hakuogopa. Kwa nguvu ya ajabu aliitupilia mbali hukumu ya kanisa la Roma. Mbele ya umati mkubwa wa raia wa ngazi zote, Luther aliichoma moto amri ya Papa akisema, pambano zito ndiyo limeanza. Kabla ya hapo nilikuwa tunacheza na Papa. Nilianza kazi hii kwa jina la Mungu na itamalizika bila mimi na kwa nguvu zake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hajanichagua na kuniita mimi? Na kama hawapaswi kuliogopa hilo, kwa kunidharau mimi, wanamdharau Mungu mwenyewe. Mungu hajawahi kumchagua kuhani mkuu au mtu mwenye cheo kikubwa kuwa nabii, bali huwachagua watu duni na wanaodharauliwa. Mara moja alimchagua Amos mchungaji. Katika kila kizazi watakatifu waliwakemea wakuu, wafalme na wafalme, makuhani na watu wenye hekima, wakihatarisha maisha yao. Sisemi kuwa mimi ni nabii, bali nasema kuwa inawapasa kuwa na hofu kidogo, kwa sababu niko peke yangu na wao wako wengi. Nina uhakika na hili kwamba neno la Mungu liko upande wangu na kwamba haliko kwao. Mwisho wa kunukuu maneno ya Martin Luther. Uamuzi wa mwisho wa Luther kujitenga na kanisa Uliambatana na pambano la kutisha ndani ya nafsi yake. Oh, ni maumivu kiasi gani yaliyonipata ingawa nilikuwa na maandiko upande wangu kuhalalisha mwenyewe kwamba inanipasa kuthubutu kuwa na msimamo wa peke yangu dhidi ya Papa na kumtaja kuwa ni mpinga Kristo. Ni mara ngapi sikujiuliza kwa uchungu lile swali ambalo mara nyingi sana lilikuwa midomoni mwa watawala wa kanisa la Roma. Je, peke yako u mwenye hekima? Je, inawezekana kuwa kila mmoja amekosea? Itakuwaje ikiwa baada ya yote itaonekana kuwa ni wewe mwenyewe mwenye makosa na unawahusisha wengi katika makosa ambao hatimaye watapotea milele? Ndivyo nilivyopigana mwenyewe pamoja na Shetani hadi Kristo kwa njia ya neno lake lisilokosea alipouimarisha moyo wangu dhidi ya mashaka haya. Martin Luther aliendelea kusema ya kwamba alipokuwa akiendelea na pambano hili la nje dhidi ya mamlaka kubwa na mafundisho ya mamlaka ya kanisa kubwa, Martin Luther ndani ya moyo wake kulikuwa na maswali ambayo yalikuwa yakiinuka ya kwamba je, kama mimi ndiye niliyekosea? Na je, kama mimi ndiye nimekosea na nikaelekeza watu katika sehemu isiyo sahihi itakuwaje? Na mwisho wake Martin Luther anakiri ya kwamba ni mpaka pale nilipopata amani katika moyo wangu kwa kupitia kuthibitisha kila hoja yangu katika neno la Mungu, ndipo ambapo amani ilijaa katika moyo wake. Amri mpya ikatolewa ikitangaza hatua ya mwisho ya kutengwa kwa mwanamatengenezo huyu, yaani Martin Luther, kutoka kwenye kanisa la Roma, likimshutumu kuwa amelaaniwa mbinguni na kwamba wote ambao wangeyapokea mafundisho yake, yaani huyu Martin Luther, wangehusika katika hukumu hiyo. Upinzani ni fungu la wote ambao Mungu huwatuma kupeleka ukweli, hasa ule unaofaa kwa wakati wao. Wale wote ambao Mungu anawapatia ukweli kwa wakati wao kuupeleka, upinzani unakuwa ni fungu lao. Kulikuwa na ukweli wa leo katika siku za Luther. Kuna ukweli wa leo kwa ajili ya kanisa la leo. Lakini ukweli haupendwi sana na wengi leo kuliko ilivyokuwa kwa watawala wa kanisa la Papa. Walimpinga Luther. Wale wanaoleta ukweli wa wakati huu haiwapasi kutarajia kuwa watapokelewa kwa upendeleo mkubwa kuliko ilivyokuwa kwa wanamatengenezo wa awali. Pambano kuu baina ya ukweli na uongo, baina ya Kristo na Shetani, litazidi wakati historia ya ulimwengu inapoelekea kufungwa. Tumefika mwisho wa sehemu hii ya historia ya Martin Luther ya sehemu ya 5, na nikushukuru kwa kutenga muda wako kusikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hii inatoka katika kitabu Tumaini Kuu, kuanzia ukurasa ule wa 89 mpaka ukurasa ule wa 93. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu anakupenda na Mungu yuko pamoja na wewe, usimwache daima. Amen.